Okay, karibuni sana kwa video nyingine ya leo Maxtech. Kwenye episode za ndani ya Android tumekuletea jinsi ya kuifanya simu yako ya Android kuwa haraka ya. Na haya ni mambo 10 au njia 10 za kuifanya Android yako kuwa haraka. Ni kawaida sana watumiaji wa Android baada ya kutumia simu yako muda mrefu inakuwa inapunguza speed ya. Jina langu ni Jmax na unaangalia Maxtech TV. Usisahau kusubscribe channel yetu na pia kubonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata notification ya kila video ninayoachia hapa Maxtech. Na njia ya kwanza kabisa kwa list yetu ni uninstall na update apps ya. Sasa hii ni njia rahisi sana. Kwanza kabisa unachotakiwa kufanya ni kuingia kwenye Play Store yako ya, kama unavyoona nimeingia kwenye Play Store yako, uingie kwenye upande wa library. Hapa kwenye library utapata app zote ambazo ushawahi install na ambao bado zipo kwenye simu ambao ushawahi uninstall. Sasa kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kuangalia, je, app gani unaitumia sana au ipi ambayo hutumii sana, na kama zipo hapa ambao huzitumii kabisa, moja kwa moja unaweza ukadelete hapa hapa kupitia hii Play Store ya. Na pia kama kuna app ambayo unazitumia afu ziko outdated, unachotakiwa kufanya ni kuziupdate ili kuziongeza speed ya. Na njia nyingine nzuri ni kwamba developer wa hizi simu huwa mara nyingi wanaweka apps mbalimbali, yani system apps ambao ni hauwezi ukazifuta. Kitu ambacho unataka kufanya ni kuingia kwenye menu au app info, yani app information, kisha uende kwenye sehemu ya ku disable, bonyeza disable. Moja kwa moja hii system app itakuwa disabled na itakuwa inachukua background data zozote au inachukua default CPU ya. Ni njia nzuri sana ambayo ita maximize speed ya simu yako na kuifanya iwe haraka sana kama ilivyokuwa mwanzo ya. Na hiyo ndio njia ya kwanza. Na njia ya pili sasa ni updating security patch ya. Mara nyingi Android, developer wa Android huwa wanacheza security patch ambao sasa zitaipa simu yako uwezo wa kufanya kazi haraka na pia ku provide security kwenye simu yako ya. Sasa kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda kwenye setting moja kwa moja, nenda kwenye Android na utakuta hizi security patch unaweza ukazi update ya. Watumiaji wa Android au watengenezaji wa Android huwa hawa update version. Kwa hiyo kitu ambacho wanafanya ni kuupdate security patch, sio kama iOS ya. Hiyo ni njia mojawapo unaweza kufanya simu yako haraka. Ya, na njia nyingine ni kupunguza transition animation. Hii utaifanyaje? Hii utaifanya pale utakapoingia kwenye settings zako za simu, ambao utashuka chini utaenda kwenye about phone. Ukishaingia kwenye about phone moja kwa moja utaenda kwenye sehemu ameandika build number. Unachotakiwa kufanya ni kuitap au kuibonyeza hiyo build number mara 4, alafu moja kwa moja atakwambia kwamba umeshakuwa developer. Baadaye utarudi nyuma ya, kama unavyoona hapo mimi wameniambia nishakuwa developer, nimebonyeza mara 4, moja kwa moja wameniambia nishakuwa developer. Basi nitaingia kwenye developer option. Nikishaingia kwenye developer option nita make sure nime turn on hiyo developer option. Watakwambia maneno kwamba inaweza ikakosa, inaweza ikafanya ikaharibu simu yako au nini, lakini kama wewe unataka simu yako uingie kwenye developer option moja kwa moja unaweza kaiwasha, alafu utaenda kwenye animation. Ukishaingia kwenye animation transition moja kwa moja utazizima, zipo kama tatu ya, kama unavyoona mimi ninavyozizima hapo ya, utazizima. Mara nyingi zinakuwa 1.5 au 1.0, moja kwa moja unaweza ukazima. Sasa moja kwa moja utakuwa unatumia simu yako bila animation zote, hivyo kuifanya simu yako kuwa haraka sana na unaweza ukaitumia kwa raha mstarehe. Kama unavyoona inafungua mafaili haraka kwa sababu umekuwa umeondoa hizi zile animation ya. Na ndio njia nyingine. Na njia nyingine kwa list yetu ni kupunguza idadi ya widgets kwenye home screen yako ya. Unajua watumiaji wengi wa Android kwa sababu wana uwezo wa kucustomize simu zao, moja kwa moja unakuta wanajaza widget kwenye home screen zao, hivyo kuifanya simu yao kuwa slow slow baada ya muda ya. Kitu tunachotaka kufanya ni kupunguza widget ya. Kwa mfano kama unavyoona mimi simu yangu hapa ina widget nyingi, kuna widget ya WhatsApp, kuna widget ya TV time, kuna widget ya message. Kwa hiyo kitu ambacho nitafanya ni kuzipunguza hizi widget. Kwanza nitaanza na zile widget ambazo hata app zake ukizifungua zinakuwa slow sana ya. Kama kuna hii TV time nitaipunguza, na widget zingine kama unavyoona nitazipunguza. Kuna clock unaweza ukazipunguza, au unaweza ukaamua utumie widget kutoka kwenye KWGT ya. Na hivyo itaifanya simu yako kuwa haraka sana ya. Na njia nyingine ni kutumia static wallpaper na sio live wallpaper ya. Kama unavyoona kuna hizi wallpaper ambazo unakuta zina display.
Zinakuwa live ya. Kwa mfano hasa hizi wallpaper ambazo zinakuwa zinafuata motion ya au gesture za vidole vyako. Hizi huzifanya simu kuwa slow sana kwa sababu zinatumia default, inatumia CPU default kubwa sana ya. Kitu nataka kufanya ni kutumia static wallpaper ya, na pia dynamic wallpaper hutumia nguvu sana ya CPU yako ili kuonyesha muonekano mzuri kwenye simu yako. Kama unavyoona kuna hiyo dynamic au live wallpaper ambao inakuwa ina move kulingana na gesture mbalimbali ambazo unazifanya kwenye simu. Sasa kitu ambacho nataka kufanya ni kwenda kwenye gallery yako na kuchagua static wallpaper ya, yani wallpaper ya picha ambao hii haitakuwa inatumia nguvu nyingi sana ya default kwenye simu yako, na hivyo kuifanya simu yako kuwa haraka sana katika matumizi ya. Ni njia nzuri ambayo unaweza kufanya ikafanya simu yako kuwa haraka tena ya kama unavyoona, na hivyo ndo ilivyokamilika ya. Nimefanya simu yangu imekuwa na static wallpaper na hivyo itakuwa haraka sana ya. Na njia nyingine ni kutumia browser za light version. Yani ni kawaida watumiaji wengi wa simu hutumia browser kama Chrome au UC browser, lakini mimi sizirecommend hizo kwa sababu zinajulikana kwa kutumia nguvu kubwa sana ya. Zinatumia backup power kubwa sana ya CPU yako, na pia huwa zina generate data nyingi ya. Sasa browser ambayo nakurecommend utumie ni kuna Google Go na Fox Lite na Vi browser. Hizi ni browser za lightweight au za light version ambao ziko haraka sana na zinatumia MB chache sana. Kama unavyoona kuna hiyo Google Go ni MB 7 tu na hiyo Fox Lite ni MB 2 tu ya. Ni browser nzuri sana ambazo utazitumia. Na njia nyingine ni kutumia launchers ambazo zinatumia CPU ndogo ya. Na mfano hizi launcher ni Lean Launcher na KISS Launcher na Evie Launcher. Kumbuka launcher hubadilisha muonekano wa simu yako kabisa ya. Sasa ni vyema kuchagua launcher nzuri ambayo itakusaidia na itakupa customization ya. Kwa hiyo mimi na recommend hizi launcher tatu, na pia unaweza kaangalia launcher mbalimbali. Kuna video nimeshatoa za launcher niki recommend launcher nzuri ya. Nakubali kwamba Nova Launcher pamoja na Launcher Chair hizi ni launcher nzuri sana, lakini tatizo zina consume power kubwa ya CPU, kwa hiyo sizirecommend kwa matumizi kama unataka kuifanya simu yako hiyo haraka ya. Hizi launcher zote zipo Play Store, unaweza ukazidownload, na pia link nimeziacha kwenye description pale, unaweza ukazidownload kupitia description ya. Na njia nyingine ya kuifanya simu yako ya Android kuwa faster ni kutumia light version ya apps mbalimbali ya. YouTube wametoa light version yao ambayo ni YouTube Go, na pia Facebook kuna light version, na kushauri uzitumie kwa sababu zile apps zao za mwanzo, yani Facebook, huwa zinatumia nguvu kubwa ya CPU na hivyo kuifanya simu yako kuwa slow baada ya muda ya. Na pia YouTube hivyo hivyo, kama unavyoona hizi light version zina MB chache sana, na pia zina review nyingi sana, na pia zina downloads wengi sana. Kama unavyoona hapa hivi kuna hii Google Go ambayo ina MB 9.2 ya, na pia ina review ya 4.1, na ukiona ina downloads zaidi ya milioni 100. Na ukija kwenye Facebook Lite hapo hivi ina review ya 4.2 na pia MB zake ni 1.4, na pia ina downloads zaidi ya bilioni 1 ya. Ni hapa ambapo nakurecommend uitumie, zina advantage kubwa ya kuifanya simu yako kuwa haraka kwa sababu zinatumia CPU ndogo sana ya. Sasa na njia ya mwisho kabisa kama ni ya kufanya factory reset ya. Kumbuka kuweka backup ya vitu vyako ya. Hii ni njia ambayo ina involve au inajumuisha kufuta kila kitu ya na kuanza upya, wengine wanaita kurestart ya. Lakini hii njia na kurecommend kama hizi njia zote 9 za nyuma zimeshindikana, basi unaweza ukatumia hii njia. Kwa hiyo si recommend sana. Kitu ambacho nataka kukumbuka ni kuweka backup kwenye kila kitu chako, account zako na kila kitu, ili usije ukapoteza kitu. Na kitu ambacho nataka kufanya ni kwenda kwenye setting moja kwa moja, nenda kwenye backup and reset, alafu kisha nenda kwenye reset moja kwa moja, watakupa list ya vitu ambavyo vitafutika, yani internal memory yako itakuwa wiped na zitabaki system apps na vitu vingine. Na baadaye ukija kuiwasha Simu yako itakuwa iko fresh na itakuwa iko haraka sana ya. Na hiyo ndio njia ya mwisho kwenye list yetu ya. Na pia usahau kuangalia video zingine ambazo tunatoa hapa Maxtech kila siku, ya ni video ambazo zipo kwenye episode za nyuma za ndaniyaandroid ambazo na recommend uziangalie. Ya ni video nzuri sana ambazo zitakufundisha mengi kuhusiana na Android. Usahau kuangalia. Jina langu ni Jmax, tunaangalia Maxtech TV.